Kuna miti fulani ikiwa inatoatoa maua, watu najua Christmas imefika. Kuna ishara. Kwa hiyo na yeye ametoa ishara, anasema mkiziona hizi mjue mwana wa Adamu yuko malangoni. Hamtajua siku wala saa, lakini mtajua ishara za kuja kwake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana ule mstari wa 9, kitabu hicho hicho cha Petro tulichosoma sura ya 3 mstari wa 9 anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Oh, neno la Bwana ni tamu. Anasema wale wanaofikiria kwamba Bwana anakawia, kwamba Bwana haji, labda ahadi yake ni ya uongo. Anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi, kama wengine wanavyokudhani, lakini anasubiri subiri kwa ajili yako wewe ambaye hujatubu dhambi zako na kumpokea Yesu Kristo. Ndiyo maana ndugu zangu, ni wajibu wetu kuwahubiria watu wampokee Kristo. Mungu anasubiri wamuamini, watubu dhambi zao ili aje kuwachukua waliomwamini. Bwana asifiwe sana. Usimuache ndugu yako bila kumhubiria neno la Bwana, maana saa zimekwisha, wakati umewadia. Anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi ya kuja kwake, lakini anasubiri baba yako aweze kutubu, anasubiri huyo dada yako aweze kutubu na kumwamini, anasubiri huyo waziri aweze kutubu na kumwamini. Atatubuje kama wewe upeleki neno la Bwana? Kama wewe upeleki neno la Bwana, atatubu vipi? Kama mitandao tulio nayo tunatumia tu kupeleka picha ambazo hazifai, tunashindwa kupeleka neno la Bwana ili wafanye watu wamjue Mungu aliye hai. Amka mtu wa Mungu, amka. Huu ni wajibu wetu, hii ni kazi yetu. Mungu anatuangalia sisi ili tuweze kufikisha neno lake, ili aweze kupata mavuno. Anasema tazameni, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi wake, maana yuko malangoni, yuko malangoni. Itakusaidia kitu gani kuona kaka yako ameachwa saa Yesu anakuja? Itakusaidia kitu gani kumuona dada yako ameachwa saa Yesu anakuja? Oh, ni maombi yangu kwamba watu wa taifa langu wamuamini Mungu aliye hai, ili Yesu akija tuondoke kama tulivyo. Glory be to God. Maana anasema siku ile wawili watakuwa pamoja namna hii wamelala, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Hebu ni kama napiga picha namna hii, kama ndio dereva anaendesha daladala namna hii, dereva ameokoka, na abiria wengine huko ndani, Yesu unakuja, dereva ametwaliwa, hilo gari litakuwaje? Unajua linaweza likaenda likabingirika likabingirika na kudondoka namna hii. Kama ndio kwenye ndege, alafu pilot ameokoka, alafu Yesu ndio anakuja, hiyo ndege itakuwaje? Mimi sipati picha nakwambia. Inawezekana ulikuwa unamsema sana mkeo kwa sababu ya ulokole wake, umelala naye unashangaa, Yesu amekuja ameondoka, wewe haupo, unasema mke wangu, mke wangu, unashangaa hayupo. Oh, mimi nakwambia tukaze mwendo. Oh, muamini Yesu Kristo, maana atakapokuja watakuwa watu wawili wanasaga. Biblia inasema mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Watakuwa wengine kwenye ofisi, unajua bosi yuko pale anawasema wafanyakazi wake, anashangaa baadhi ya kundi la wafanyakazi limetwaliwa, anashangaa amebaki na wachache, wako wapi? Kumbe watu wake walikuwa wameokoka. Mambo haya ukipiga picha ukitafakari, utamuogopa Mungu, utamuogopa Mungu. Utamwambia Bwana, nisaidie kutokuamini kwangu, nisaidie Bwana kutokuamini kwangu. Mambo ya dunia hii yasikuondolee focus yako na Mungu aliye hai, maana hii ndiyo lengo letu. Kama tumemwamini Bwana, lengo letu ni kwenda kukaa na Bwana milele. Anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi ya kuja kwake. Yuko malangoni, anakuja, yuko malangoni. Lazima tujiandae, lazima tujiweke tayari, tusiangalie sana mambo ya ulimwengu huu. Oh, tutayaacha. Biblia inasema ulimwengu huu na mambo yake yanapita, lakini neno la Bwana ladumu hata milele. Pointi yangu ya tano na ya mwisho, kufahamu ahadi ya Yesu kuja kutuchukua kukupe shauku Na moyo wa kufanya maandalizi. Moyo wa kufanya maandalizi. Moyo wa kujiandaa. Kukupe kiu na shauku. Maana ukiangalia sasa ni kama vile ulimwengu au kanisa limepoteza shauku, limepoteza kiu ya kufanya maandalizi ya kumsubiri Bwana wetu Yesu Kristo. Mambo yanayofanyika kwenye maisha ya watu wa Mungu, unashangaa kwamba hawa watu wanajiandaa na ujio wa Yesu au wamerelax. Huelewi. Ndugu zangu, hakuna maana yoyote kama umepewa ahadi ya kuja kuchukuliwa halafu unakaa bila maandalizi. Hakuna maana yoyote. Juzi nilikuwa nimemwambia mama yangu nakuja kukuchukua kukupeleka hospitali. Saa 11 hata sijaamka, mama tayari kajiandaa. Anapiga simu tu, huyu Peter atakuja saa ngapi? Atakuja saa ngapi? Yaani yuko ready. Mimi nimefika pale sijui saa 3 na mkuta alishajiandaa tangu saa 11. Kwa sababu anajua nakuja kuchukuliwa. Lakini inasikitisha sana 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 kwamba kanisa la Mungu pamoja na ahadi ya Bwana wetu Yesu Kristo ya kwamba anakuja kutuchukua, hakuna maandalizi. Sasa Mungu akupe kiu, akupe shauku ya kufanya maandalizi ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama ni kuoga, oga. Kama ni kupiga mswaki, piga mswaki. Kama ni kutoa matongotongo, toa matongotongo. Kama ni kujipodoa podoa kidogo, podoe podoe. Bwana harusi akikukuta na kukuta huko vizuri. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia spidi ambayo watu wanaandaa maisha yao ya uzeeni hapa, spidi hiyo utashangaa. Lakini spidi tulionayo ya kujiandaa kwenye makao ya milele ni spidi ndogo sana. Ni spidi ndogo sana. Mimi nakwambia, weka spidi zaidi ya ile unayofanya hapa duniani, kutafakari sijui kuwa na nyumba, sijui kuwa na nini, kuwa na nini. Yaani mbinguni ni zaidi, ongeza hiyo spidi. Maana tuliangalia huko nyuma, hata wakina Ibrahim walizurura zurura wakijua kwamba hapa hawana makao, makao yao ni mbinguni. Hawana mji udumuo hapa. Sasa jiulize wewe mwenyewe, unajiandaaje au umejiandaaje na ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo? Jikague. Petro anasema kwenye Petro wa pili sura ya kwanza na mstari wa 4, anasema waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari ule wa 4, anasema tena, anianzie mstari wa 3, anasema kwa kuwa uwezo wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Utafakari vizuri huo mstari wa 4. Mungu ametukirimia, maana yake ametupa. Kukirimia ni kutupa, ametupa ahadi kubwa mno za thamani. Biblia inasema za thamani. Ahadi za Mungu ni za thamani kuliko fedha, kuliko chochote ambacho mtu angekupa. Ahadi za Mungu ni za thamani, za thamani, ili hizo ahadi zitupe sisi kuwa washirika wa tabia ya uungu. Ahadi ya Mungu inakupa wewe kuwa mshirika, kuwa partner wa tabia za uungu. Maana yake huwezi kuwa na tabia za uungu mpaka isipokuwa kupitia ahadi ambazo Mungu amekupa za thamani mno. Zile ahadi zinakupa wewe kuwa mshirika wa tabia za uungu. Kama Mungu ni mtakatifu, ahadi yake inakupa na wewe kuwa mtakatifu. Kama Mungu ni mwenye huruma, na wewe unakuwa mwenye huruma. Kama Mungu ni wa haki, na wewe unakuwa mwenye haki. Kama Mungu ni wa upendo, na wewe unakuwa upendo, kutokana na ahadi zake.
Kwa hiyo ahadi ya Mungu ikusaidie wewe kukuumbia tabia ya kimungu. Ndiyo maana anaposema kwamba ninakuja kuwachukua ili mimi nilipo na ninyi muwepo, hiyo ahadi ikusaidie kujitakasa. Huwezi kwenda alipo Mungu kama huna tabia za kimungu, haiwezekani. Huwezi kwenda mahali alipo Mungu kama huna tabia za kimungu. Ndiyo maana ahadi yake, kazi yake ni kukutayarisha wewe uwe mshirika wa tabia za kiungu. Kama Mungu ni mpole, uwe mpole. Kama Mungu ni mnyenyekevu, uwe mnyenyekevu. Kama Mungu si mwepesi wa hasira, wewe sijui huo wepesi wa hasira umeutoa wapi. Ahadi ya Mungu ikutengeneze uwe na tabia za kimungu. Ndio maana anasema kwenye Petro hiyo ya pili sura ya 3 mstari wa 14, wa 13 na wa 14, anasema kama ilivyo ahadi yake, tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Mstari wa 14, kwa kuwa tunatazamia mambo hayo hayo, tufanye bidii ili tuonekane katika amani, kuwa hatuna waa lolote, ili tusipate aibu mbele zake. Ndugu zangu, siku hiyo itakuwa ni shida. Itakuwa ni shida, maana wako watakaofunuliwa kwa aibu na wako watakaofunuliwa kwa uzuri. Ni balaa. Anasema hizo ahadi alizotukirimia zitusaidie kutengeneza maisha yetu, kujisafisha, kujitakasa, ili atakapofunuliwa tusiaibike, kwa sababu tunatarajia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Kama haki yakaa ndani yake, kwa nini wewe huishi maisha ya haki? Kwa nini unawaonea wengine? Kwa nini unawadhulumu wengine? Ni haki gani unayoitangaza? Ndio maana kwenye Waebrania 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3, ninapomalizia pale na maandiko kama mawili matatu ya kumalizia pale, Waebrania sura ya 4, Waebrania sura ya 4 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 3, alafu nitasoma wa 7. Anasema hivi: basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa hiyo ahadi. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilizomalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Angalia mstari wa 7. Anasema aweka tena siku fulani akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Anaeleza pale, anasema kwamba imesalia ahadi ya kuingia katika raha, katika kuingia katika raha yake. Hiyo ahadi imesalia. Yesu anasema ninakwenda kuandalia makao, nitakuja kuwachukua, niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo na ninyi muwepo. Imesalia hiyo ahadi ya kuipata hiyo raha. Na kama imesalia hiyo ahadi, anasema tuogope mmoja wetu asije akaikosa hiyo ahadi, kwa sababu anasema wenzetu waliahidiwa kwenda Kanaani, walihubiriwa kama sisi tunavyohubiriwa, lakini hawakuingia katika ile raha ya kule Kanaani, kwa sababu neno walilohubiriwa halikuchanganyika na imani. Hawakumwamini Mungu, hawakujitakasa, hawakujiandaa, wakafanya mioyo yao kuwa migumu, kwa hiyo wakaikosa ahadi. Anasema na sisi tuogope mmoja wetu asije akaikosa hiyo ahadi.
Kwa sababu na sisi tunahubiriwa kama wao, tunahubiriwa kama wao. Ahadi za Bwana, neno la Bwana. Lazima hili neno tunalohubiriwa lichanganyike na imani. Likichanganyika na imani, tutubu dhambi zetu. Likichanganyika na imani, tujitakase. Likichanganyika na imani, tuyaache maovu yetu, ili tuweze kuipata ile ahadi. Anasema msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Moyo wangu na moyo wako usiwe mgumu mbele za Bwana. Ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha, maanake nitakuja niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo na ninyi muwepo. Anasema tuogope mmoja wetu asije akaonekana ameikosa hiyo ahadi, kwa kuwa sisi nasi tumehubiriwa kama wao. Ndio maana kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 36 anasema hapa tunahitaji saburi na uvumilivu, ili tukiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu tuipate ile ahadi. Huwezi kuipata ahadi kama hujaonyesha saburi, kama hujaonyesha uvumilivu. Na hakuna uvumilivu kama hakuna mambo yanayokuumiza. Lazima yawepo mambo yanayokuumiza ndiyo udevelop uvumilivu. Anapozungumzia uvumilivu, maana yake kuna mambo yanakuhangaisha. Huwezi kuvumilia vitu ambavyo havikuhangaisha. Anasema wakati tunaisubiri hii ahadi, kuna mambo yatakuwa yanatuumiza. Anasema tuvumilie, tustahimili, tuendelee kuyafanya mapenzi ya Mungu. Maumivu tunayoyapata yasitutoe nje ya mapenzi ya Mungu. Tukisha kuyafanya mapenzi ya Mungu, anasema kisha tutaipata ile ahadi. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana andiko langu la mwisho anasema kwenye Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, napenda andiko hili sana, sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3, anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Anasema wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirishwa bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa, manake atakapofunuliwa, tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Sisi tu wana wa Mungu. Ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe watoto wake, na ndivyo tulivyo, na ndivyo tulivyo. Anasema hatujajua jinsi tutakavyokuwa, lakini tunafahamu neno moja, atakapodhihirishwa mwana wa Adamu, atakapokuja kutuchukua tukamuona namna hii, anasema tutafanana naye. Maana yake miili hii ya unyonge, miili hii ya dhambi inayotusumbua kila itwapo leo itabadilika kufumba na kufumbua. Mwili wa kufa utavaa kutokufa tutakapomuona tu namna hii. Anasema atakapodhihirishwa namna hii, tutafanana naye. Glory be to God. Sasa anasema kama una matumaini hayo, lazima ujitakase. Kila mwenye hayo matumaini lazima afue nguo zake kwa damu ya mwana kondoo, lazima aoshe mavazi kwa damu ya mwana kondoo, maana mji ule hakitaingia kinyonge. Biblia inasema hakitaingia kichafu wala kinyonge, kwa sababu damu ya mwana kondoo imemwagwa kwa ajili yetu kututakasa. Unajua watakaoingia ni wale waliofua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndugu zangu, somo langu limeishia hapa kwa siku ya leo. Ni somo ambalo Mungu ametupa kwa wiki mbili mfululizo. Naomba uendelee kutafakari. Mwambie Bwana, mwambie Bwana nisaidie, ili siku utakapodhihirishwa, e Bwana, na mimi niwe mmoja miongoni mwa wale watu watakao march na kukulaki mbele zako, e Bwana. Glory be to God. Kuna mwimbo mmoja wanasema wale, oh when the saints, oh when the saints go marching in, go marching in. Oh when the saints go marching in. Oh Lord, I want To be among the number. Oh, when the saints go marching. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, when the saints go marching in. Oh, Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching in. Hallelujah. Nakwambia siku hiyo usikose, wala mimi nisikose. Tumuombe Mungu tuwe miongoni mwa watu watakao march, kumlaki Bwana wetu mawinguni. Glory be to God. Kila mwenye matumaini hayo, oh, aondoe kiburi chake. Kila mwenye matumaini hayo aondoe tamaa yake. Kila mwenye matumaini hayo aondoe chuki yake. Kila mwenye matumaini hayo ajitakase kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ndugu zetu, unapotupa wimbo wa kumwabudu Bwana mahali hapa, sikia kububujika mbele za Bwana. Mwambie Mungu, ninaomba matumaini haya, oh, yakapate kuwa kama nanga, ili maisha yangu yasiweze kupeperushwa, ili Bwana siku utakapokuja niwe miongoni mwa wale watakaokulaki. Glory be to God. Yes. Jesus. Jesus Christ.
Ee Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande
Ningekuwa wewe ningeanza kujipeleka mbele za Bwana. Yes, Lord. Yes.
milima yote. Ee Bwana
Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea kwenye madhabahu ya Bwana. Sogea hapa, litie jina la Bwana.
unipandishe Bwana,
Yeah.
Mwambie Bwana tuhurumie. Mwambie Bwana nimekosa. Inawezekana nimekuwa nikipuuzia ahadi ya kuja kwako kutuchukua, e Bwana. Nimekuwa nikiishi maisha ambayo sio ya maandalizi, maisha ya kutokujiandaa, lakini nashukuru kwa ajili ya neno lako e Bwana. Mwambie Mungu akupe neema ya kuandaa maisha yako. Mwambie Mungu akupe neema ya kutakasa maisha yako. Mwambie Bwana, ninachukua damu ya Yesu, ninasafisha maisha yangu kwa damu ya Yesu. Mwambie Bwana, nina matumaini ya kuja kwako e Bwana, nina matumaini ya kuja kukaa na wewe. Takasa roho yangu, takasa nafsi yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh, Roho Mtakatifu, tunaomba rehema, tunaomba toba na rehema e Bwana. Tumeshindwa kuishi maisha ya kujiandaa, tumeshindwa kuishi maisha ya kujitakasa zako e Bwana. Tunaomba rehema zako e Bwana, tunaomba rehema zako Baba Mtakatifu. Fungua moyo wa kila mmoja wetu, fungua nafsi ya kila mmoja wetu e Bwana. Oh, tupe kuzingatia ahadi yako kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunakataa roho ya maisha machafu, tunakataa roho ya kupuuzia ahadi ya kuja kwako kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu juu ya watoto wako, naachilia damu ya Yesu juu ya watoto wako. Takasa maisha ya kila mmoja wetu, takasa maisha ya kila mmoja wetu. Damu ya Yesu Kristo ikatutakase Bwana dhidi ya magonjwa. Damu ya Yesu Kristo ikatutakase dhidi ya magonjwa, dhidi ya mashetani, dhidi ya mizimu, dhidi ya mapepo, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninavunja magonjwa, ninaharibu magonjwa, achia kwa damu ya Oh Bwana, tunakushukuru na kuliadhimisha jina lako takatifu in Jesus name. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Yes, shangilie Bwana kwa makofi mazuri. Mwambie Bwana unastahili. Mwambie Bwana unaweza. Ongeza makofi. Mwambie Bwana umetukuka. Oh, mwambie Bwana umetukuka kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hao uliowapa fursa ya kuja nyumbani mwako e Bwana. Kwa hakika naamini e Bwana wamepokea baraka ya neno lako Mungu. Ninaomba e Bwana uhai wa neno lako ukathibitike kwenye maisha yetu e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo. Wale walio wagonjwa e Bwana waondoke wakiwa wamepokea uponyaji. Wale walio na huzuni waondoke wakiwa wamepokea matumaini e Bwana. Wale mfalme wa wafalme waliokata tamaa waondoke Bwana wakiwa na nguvu mpya kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Giza liondoke kwenye maisha yao kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Oh Bwana, tunapotawanyika mahali hapa tunakushukuru e Bwana kwa sababu ya wiki iliyopita umetulinda, umetupigania, umetulisha, umetutetea. Bwana, leo tunaanza wiki nyingine. Tunaomba Bwana wiki hii kwetu ikapate kuwa wiki ya ushindi, wiki wenye kuona nguvu zako e Bwana. Ukawabariki wanaokwenda mashuleni, ukawabariki wafanyakazi, ukawabariki wafanya biashara, ukawabariki wakulima, ukatubariki sote e Bwana mabwana, kwa damu ya mwana kondoo. Tuwe na wiki ya ushindi, tuwe na wiki iliyobarikiwa na wewe, tuwe na wiki e Bwana mabwana yenye utakaso mbele za uso wako, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Ninawabariki watoto wako e Bwana, ninawabariki kwa baraka za kikuhani kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo. Bwana wakabarikiwe, Bwana wakabarikiwe, Bwana wakabarikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Ninawabariki wote katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.